Wagwan my people, it's your boy Melody Artz, behind the camera ni Uncle Roy. Na leo bana, katika pita pita zangu katika mitaa, leo tuko kwa event gani hii?
Hii ni event ya Harmonize, tumekuja kumsupport. Kama hivyo yani, unajua.
This is a CEEK party if I'm not wrong. Ni after party.
Yeah.
So huyu ni BCLASSIC. Mimi siwezi kutambulisha kinyonge bro. Ongea na mashabiki zako kidogo, watambulishe.
Bana, wananiita BCLASSIC006, mtu mbadi awote. Hujakosea. Yeah.
The tag is amazing.
Nashukuru, nashukuru bro.
Congratulations mzee. Naona umeng'aa macheni mzee. Hizi so
Lazima unajua msanii lazima utakate na kuonyesha watu hapo nje nini kuna kando na mziki, yani unakaaje, unaona maisha ya kawaida uko aje hivyo. Yeah.
tofauti wako.
Yeah, utofauti wangu kando na mziki.
Hauhisi kuwa kuna wasanii wana fake?
Yeah?
Wasanii wana fake.
Wasanii wana fake? Hamna, hakuna msanii ana fake, unajua kila mtu ako kwenye ligi yake na kila mtu anapush venye anaweza. So na mavazi ni kitu ya kawaida, kila mtu anaweza vaa, hata mtu wa kawaida anaweza vaa, bora unapendezaje, unaona muonekano wako uko aje na brand yako, unajua. Yeah.
Okay, umekuwa kwa industry si kwa muda mrefu sana, lakini vitu umefanya ni vitu tunaweza kusema umefanya maajabu fulani yani.
Yeah.
Ushaona? Lakini za chini chini hivi, ule msanii mlikuwa kwa record label moja alikuwa anaitwa nani yule?
Yeah. Yeah. Nani?
Huyo msanii mlikuwa studio moja, huyo akahama.
Simjui, nimesahau jina lake.
Uko serious?
Labda unanikumbusha, nimemsahau.
Mimi itabidi niache kumzungumzia kwa sababu umemkataa. Unamkana mwana. So inasemekana kuwa huyu kijana ni fitina ambazo ni wewe ulizianzisha mpaka huyu kijana akatolewa kwenye lebo yake, na lebo ni ya anko yake.
Yeah.
Mimi nataka tu clear airwaves bro. Hii outside kuna rumors. You get it? Nataka tuweke wazi watazamaji wa Ndoto Yangu TV, what is going on?
Acha nikwambie kitu bro. Unajua kwenye maisha kila mtu ana uwezo wake na kila mtu ana upambanaji wake. Umeona? Yule kijana unaona? Mimi ndo nimekuwa nikimsupport sana. Nimekuwa nikimwandikia mangoma zote, nikimsupport kwa moyo wangu wote, na hadi mwenye alikuwa mwenye studio ni anko wake ndio, lakini nilikuwa namwambia hadi tushikilie tu kijana tumsupport, kuna vile atakuwa mzuri hapo mbele, umeona? Mimi ndo nimefundisha huyu kijana muziki, nimemwambia imba hivi, imba hivi, kila kitu, umeona? Lakini mwisho wa siku watu wenye walimzingua ni anko zake, umeona? Mimi hakuna vile sasa hivi naweza mfuata anko wako nimwambie achanisha na huyu kijana, umeona? Au anko zake na ni mambo yao ya kifamilia, mimi siwezi jua, unajua? Mimi ni msanii kama msanii, nimesign contract yangu, napushiwa kivyangu, nafanya kazi zangu na kila mtu siku anatafuta maisha yake, unajua? Yeah, siwezi ingilia mtu bro.
Inasemekana kwamba wewe ndio ulitengeneza chuki kwa kwenda kusema kuwa huyu kijana ni mwizi. Ina ukweli gani?
Siwezi sema bro, hata mimi kwenye maisha yangu sijai singizia mtu ni mwizi na mimi sijai kuiba. Na siwezi fanya kitu kama hicho. Yeye mwenyewe anajua. Hata place aliko kama yeye ndo alisema mimi nilimsingizia, hapo atakuwa amekosea juu. Hakuna kitu kama hiyo.
Hizi ni za mtaani, mimi nimesikia wana wakizungumza.
Yeah.
So ndio nilikuwa nataka kupata uhakika kutoka kwako.
Na ni uongo, ni uongo, hakuna kitu kama hiyo. Siwezi singizia mtu kama eti ameiba na hajaiba. Na kiukweli yeye alikosana management kivyake, mimi hata hainihusu kabisa, sihusiki hapo kabisa. Hiyo ni mambo yake na management, yeye ndo anajua chenye walikosania, but mambo na wizi haiko hapo kabisa. Hahusiki kwa wizi wowote, hakuiba. Yeah.
Nimependa kusikia hivyo, labda atakapotizama hii interview ya Ndoto Yangu TV atapata mwanga labda.
Yeah.
Tuzungumzie kuhusu mziki wako BCLASSIC.
Yeah.
Inasemekana hapa nyuma kuna wakati kimebuma, yani tunasukuma mzigo wa uende mpaka tukaamua kuweka mchongo wa GIGY Money. Na kwaje?
Hamna. Hamna, hatuwekagi mchongo wote bro. Alafu chenye watu wajui, mimi na GIGY Money tulianza kudate chini ya maji sana muda. Sema ni ile tulikuwa tutaki kuonyesha, umeona? Tulipoonyesha sasa, unajua watu kila mtu anachukua react yake venye anafikiria yeye. Mwingine atasema ni kama mko mnatafuta kiki, lakini hakuna kitu. Tulikuwa tuna date serious na hivyo kwenye mapenzi, kwani huwezi date ni mtu yoyote bro?
Mimi nasikia amelipwa 600,000 bro. Kiki.
Hamna mtu anaweza lipwa bro. Tunapambana tu na mziki na tunapush hivyo. Ile alikuwa piskali yangu, ndio hivyo tuligrow.
Iliishia wapi kwanza?
Yeah?
Iliishia wapi?
Unajua kwenye mahusiano kuna mwisho wa siku mnakwazana na mtu, mnapishana. Hiyo ni mambo ya kifamilia, lakini huko baadaye atakuwa tu poa. Yeah.
Nasikia mlikuwa na bifu na ERIC OMONDI baada ya kumchukua kamweka kwenye wife material.
Yeah, amenizingua sana, ningemshika nitamweka hapa mbaroni hapa.
Tuweke sawa hii pia. Ukishika nani?
Nikimbie naye Ricky, nikimbie naye sana. Sema ni bro wangu lakini aache hizo. Sio poa. Yeah.
Kwa hiyo wewe na GIGY Money sasa hivi mchongo hamna.
Sio mchongo kivipi yani?
Mahusiano yani. Kwa sababu inasemekana mlifanya mpaka ngoma ya kujiboost mzee, lakini ile ngoma haijaenda popote.
Hamna hata watu wakikosana bro, huwa wanaongea. Sio tu mmekosana mpaka hamwezi ongeleshana. Tunaongea. Yeah, tunaongea tu fresh.
So kwa hiyo mko sawa.
Yeah, tuko poa.
Zungumzia mziki wako. Ni nini una enjoy kwa kufanya mziki?
Mimi na enjoy vitu vingi. Kwanza napata mashabiki, nakutana na watu tofauti tofauti, nazidi kuwakilisha taifa langu la Kenya kimziki zaidi na nazidi kukuza brand yangu kama BCLASSIC006. Ukisikia BCLASSIC unajua ni kijana ametoka mbali huko chini na akafika hapa leo hii. Leo hii hata anafika hapa anapiga interview na wewe na watu wengine kibao, umeona? Hizo ni vitu sikuwahi fikiria kwenye maisha yangu kama nitaifikiria kupanda ndege kwenda wapi, kufanya mavideo kali, kufanya collab na wasanii wakubwa. So hivyo ndo inakuwa yani. So inanipa motisha kufanya kazi kwa bidii zaidi na kuhakikisha nafanya vitu vikubwa ili watu wanielewe BCLASSIC ni nani na anafanya nini. Yeah.
BCLASSIC, apart from doing music, ni kitu gani kingine labda kwa able kukifanya sisi hatukijui?
Yeah. Yeah. Mimi niko na biashara zangu bro za manguo, napigisha wasema luku huko mtaani. Kuna shop ya manguo, yeah.
Kwa hiyo mfanyabiashara na mwanamuziki, unahisi muziki katika maisha yako umebadilisha nini?
Yeah. Muziki umebadilisha vitu vingi sana. Umeweka BCLASSIC place yenyewe. Watu hawakuwaifikiria kama huyu kijana atakuja kukua hapo, umeona? Juu unaelewa maisha ya kijijini, sio kila mtu anakukubaliki, watu wengi wanakudharau. Anaona huyu jamaa labda anahepa jembe, si unajua kijijini vile kuna kuanga. Lakini sasa hivi imeleta respect, kila mtu akisikia BCLASSIC anajua BCLASSIC ni nani na anafanya nini. So mimi naheshimu sana muziki, napenda muziki, muziki ndo maisha yangu. Yaani watu wazidi tu kunisupport BCLASSIC006, na kuna ngoma mob na mabalaa kama yote. Mimi ni songwriter bro, naandika muziki, nalala studio.
Nakujua na
Yaani nakesha studio niseme kwa mfano, yani kupiga madude bro.
Kweli.
Yeah.
Okay, so fans wako wa expect nini labda hii 2021 kabla haijaisha?
Mashabiki wangu
Album labda, kwa sababu naona wasanii wote imekuwa ni kama ndo mtindo fulani hivyo albums.
wangojee vitu vingi vikubwa zaidi kutoka kwa BCLASSIC. Mimi na promise. Mimi nikisemaga kitu nimesema, siongei kubahatisha. Wewe unaelewa bala langu. Yeah. So watu wangoje kazi nyingi hapo nje na support BCLASSIC. Album pia iko njiani inakuja, ni mbaya sana. Supportiane bro.
Wasanii wako watano bora wa R&B.
R&B. Mimi wote wenye wanafanya vizuri bro ni mimi ni shabiki yao.
Watano bro.
Sasa bro unajua ukisema watano nitakuwa na beef na wasanii. Mimi wasanii wote wenye wanaimba poa wote mimi ni shabiki yao. Yeah. Kama unaimba tu vizuri jua wewe ni shabiki ya BCLASSIC.
Kiufupi napenda muziki mzuri.
Yeah, napenda muziki mzuri.
Kitu ambacho kiko katika akili yako, ushawahi kukiwaza kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
BCLASSIC akija kufa, anataka kumbukwe kama nani?
Yeah. BCLASSIC anataka akumbuke kama kijana mwenye amepeleka industry ya Kenya mbali kimuziki na kufanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
So me, I appreciate your time. Labda shout out kwa Ndoto Yangu TV.
Wanangu wa kizazi hao tuko pamoja, BCLASSIC006. Pa pa pa. Shout out sana wanangu. Tuko pamoja.
Ndoto Yangu TV.
Ndoto Yangu TV. Pamoja sana.